CCM oye! CCM mpaka barabarani kule oye! Dodoma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndiyo mgombea wa urais kwa uchaguzi wa mwaka huu, Mheshimiwa Katibu Mkuu na mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwaka 2025, wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, viongozi wote mlioko hapa na viongozi wetu wa dini waliotuongoza katika ibada hii na katika tukio hili la kihistoria. Kazi yangu ni rahisi, nimeombwa nikukaribishe, lakini siwezi kukaribisha bila kutoa neno. Neno ambalo nataka kutoa ni kwamba kusanyiko hili na hatua ulioichukua leo ya kuchukua fomu ni utekelezaji wa azimio la mkutano mkuu uliofanyika hapa Dodoma Januari kati ya tarehe 18 na 19. Mkutano ule ulikuteua tena kwa kura 100% kuwa mgombea wa urais. Leo unachukua hatua ya kutekeleza azimio hilo kwamba nyuma unao wanachama na Watanzania. Pili, mwaka huo huo mwezi wa 5 mkutano mkuu ulipitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi na mkutano ulikukabidhi ilani hiyo. Kwa hiyo kazi ya kuanza kutekeleza maazimio ya mikutano hiyo ndio inaanzia hapa Dodoma hii leo. Sasa ujumbe kwa wanachama wa CCM ni kwamba tumeanza safari na mitambo iko sawa kabisa, tumeitesti na inafanya kazi. Na tarehe 29 mwezi huu, baada ya kukamilisha zoezi la kisheria la kutimiza matakwa ya sheria namba 2 ya mwaka 24 ya uchaguzi wa rais, madiwani, wabunge na madiwani, sasa tutaanza kazi ya kampeni rasmi tarehe 29, na kwa muda wa siku 60 mitambo itakwenda kila mahali katika Tanzania. Nataka niwaambie wanachama wa CCM na Watanzania na wapenzi wetu, tuna silaha mbili ambazo tutazitumia katika kazi hii. Moja ni mafanikio makubwa ya kihistoria yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani iliyopita. Sitaki kutumia mkutano huu kueleza mafanikio. Watanzania wanayajua. Wanayajua katika kila kijiji, wanayajua katika kila kata, wanajua katika kila mtaa. Hakuna mahali wasipokuwa na alama wanayoijua. Wanajua hiyo silaha yetu. Taenda kueleza kifua mbele kwamba tuliahidi na tumetekeleza. Silaha ya pili ni ilani yetu ambayo imesheheni mambo makubwa, na ikitekelezwa hiyo ilani, mwaka 30 tutakuwa na Tanzania tofauti na Tanzania tulionayo leo. Kwa hiyo wanachama wa CCM hamna cha kuhofu, hata wakija wagombea elfu ngapi, kwa sababu katika safari ya mamba na kenge wapo. Bwana, nataka niwaambie kwamba la mgambo limelia, na la mgambo likilia lina nini? Vijana mpo? La mgambo limelia mpo? Wakina mama mpo? La mgambo limelia mpo? Wazee mpo?
Hebu nyoosha mikono tuone. Safari imeanza. Mgombea uchaguzi Daktari Samia Suluhu Hassan, karibu sana uongee na wanachama na wapenzi wa chama chetu ili kazi iendelee.
Samia Simba, Simba. Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu, ni matarajio ya kila mwana CCM na Watanzania wengi kwamba kazi kubwa uliyofanya ndani ya miaka 4 ya uongozi wako, awamu ijayo ya uongozi wako itakuwa na mambo makubwa sana. CCM oyee! Kwa niaba ya wenyeviti wa CCM mikoa yote walioko hapa na wanachama wa CCM, tunakuahidi kuwa bega kwa bega na wewe. Tutahakikisha tunafanya kampeni za viwango, tutatumia hoja na sio vihoja, tutatumia takwimu na tutakipatia chama chetu cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. CCM oye! Oktoba bado, Oktoba, Oktoba! CCM oye! Nashukuru sana, asante sana.
CCM oye! Tunakushukuru mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu, na kwa niaba ya wenyeviti wote na kwa ahadi kubwa mlioiweka ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Piga makofi kwa wenyeviti wote wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote ya Tanzania. Ndugu mwenyekiti, baada ya salamu za mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, kwa heshima kubwa na kwa ridhaa yako, naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, ndugu John Vianney Mongella aweze kutoa maelezo mafupi ya hafla hii na baadaye aweze kukukaribisha. Comrade Mongella, karibu sana.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote.
CCM oye! Samia, Samia,
Oi,
kazi na utu.
vipi limao?
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea mwenza na mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr.
Eh? Eh. Yeah! Nilitaka nije kuangalia jana nikatoka nikalala.
Emmanuel Nchimbi, wajumbe wa kamati kuu, na naomba kwa nafasi ya kipekee nitambue
Wanyama?
Mbona CCM
uwepo wa makamu mwenyekiti wetu
Niko live hapo.
sio msiba?
mzee wetu Stephen Masato Wasira, viongozi waandamizi wote,
Niko live. Anachukua fomu mama hapo.
wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi.
Mbona
Acha
Mheshimiwa Mwenyekiti,
usiongee usije tukasikika bure.
kwa niaba ya wenzangu wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, ninapenda kuwakaribisha wote hapa Dodoma kwa ajili ya kukuunga mkono wewe kwa siku hii ya kihistoria ya kuchukua fomu kama mgombea wa chama chetu ukiambatana na mgombea mwenza.
lakini kuanzisha inabidi 5,000 kusaidia.
Kama tunavyofahamu, kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, mwaka huu wa 2025 tunakabiliwa na uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani.
Tawaua, tawaua. Tutaongea baadaye.
Aidha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba ya uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Kwa kuzingatia ibara ya 5 kifungu cha kwanza cha katiba ya chama chetu, lengo la kwanza kabisa la CCM ni kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar, ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Na Zanzibar kwa upande wa pili. Hivyo basi, ili kufanikisha utekelezaji wa lengo hilo na kwa kutambua kuwa ushindi wa CCM sio tu unahitaji maandalizi bali pia mipango imara na mikakati thabiti, CCM imejidhatiti na kujiandaa vizuri kimuundo, kiuongozi, kimkakati ili kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa nafasi ya urais, ubunge, udiwani na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais, uwakilishi na udiwani kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais ambaye pia ndio mgombea wetu, maandalizi ya ushindi wa chama chetu kwa uchaguzi wa mwaka 2025 yameishakamilika na kama unavyojua kupitia mkutano mkuu uliofanyika tarehe 18 mpaka 19 Januari mwaka huu. Mkutano huo ulitekeleza mambo makuu matatu. La kwanza, ulikuchagua wewe mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pili, ulipokea na kuthibitisha jina la Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tatu, ulimthibitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM na rais wa Zanzibar, kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa kiti cha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kimsingi, kazi hizo tatu zilitekelezwa kwa kuzingatia katiba ya chama chetu bila kukiuka ibara wala kanuni yoyote ile ya CCM. CCM oye! Baada ya kukamilisha mchakato wa uteuzi wa wagombea urais ndani ya chama, hatua zimefuata za mchakato wa uteuzi wa wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani ulioanza tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu na unatarajiwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo chama kitatangaza wagombea wake wa nafasi hizo katika ngazi ya jimbo, kata na wadi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza, kama nilivyoeleza hapo juu, sehemu ya pili ya maandalizi ya ushindi wa chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imejikita katika eneo la kisheria ambalo limesimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa muktadha huo, shughuli hii iliyotukutanisha hapa leo ndiyo mwanzo wa safari ya ushindi wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa maneno mengine, wana CCM tunasema kuanzia leo hakuna kulala mpaka kieleweke, na tunamaanisha hilo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa nafasi ya urais pamoja na mgombea mwenza, nikihitimisha kwa heshima na taadhima, naomba sasa uniruhusu nimkaribishe makamu mwenyekiti wa chama chetu, mzee wetu Mheshimiwa Stephen Masato Wasira, ili aweze kukaribia hapa atoe salamu na baadaye akukaribishe ili tuweze kukusikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia, Samia, Oktoba, Oktoba.
Tunatiki, tunatiki.